Kubwa ni wapongeze kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmeifanya kama wazazi katika kusimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM katika halmashauri ya jiji la Tanga. Naamini kazi kubwa na nzuri imefanyika chini ya halmashauri yetu ya jiji la Tanga ikisimamiwa na waheshimiwa madiwani. Hilo kubwa ni mwenyekiti pamoja na baraza lako, tunawatakia kazi njema katika kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia Mheshimiwa Rais. Pasi na shaka tukimpa Mheshimiwa Rais Magufuli miaka 5 tutafika mbali kama Tanzania na hususan katika jiji la Tanga. Kwa hiyo binadamu yoyote akifanya jambo zuri, akiambiwa asante, na yeye anasikia faraja. Kwa hiyo kupitia baraza lako la wazazi la wilaya ya Tanga, mimi naamini kwamba Dr. John Pombe Magufuli atapata ushindi wa zaidi ya asilimia 95 katika jiji la Tanga. Na mwisho niwatakie kila laheri wote ambao mna dhamira na nia ya kugombea katika uchaguzi, katika ngazi ya ubunge, katika ngazi ya udiwani. Mheshimiwa Rais juzi ametuasa vizuri, tusikanyagane, tusiumizane, tusichafuane kwa sababu ya ubunge au udiwani. Mwenyezi Mungu ameshapanga mbunge atakuwa nani, diwani atakuwa nani.
Wengi walisisitiza wazazi kusimamia maadili hasa katika kipindi hiki tunachoelekea katika mchakato huu wa uchaguzi. Lakini pia viongozi waliopita walizungumzia swala la kumpongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli. Niungane na viongozi wangu wa wilaya hii ya Tanga, lakini pia na wanawake wenzangu. Rais Dr. John Pombe Magufuli, kama walivyokwisha kusema viongozi, anastahili pongezi na anastahili miaka 5 pia. Tumeona vingi hatuvielezei kwa maneno, kwa utendaji wake tumeona nidhamu, amesimamia nidhamu serikalini. Tumeona mambo mengi tunayaona kwa macho. Shule nyingi za serikali sasa hivi ukienda mwenyewe unatamani, hata kama mtoto wako yuko shule ya private unatamani aingie shule za serikali kwa namna ambavyo Rais Magufuli ameweza kutekeleza kwa vitendo. Lakini tumeona kwenye maeneo ya afya sasa hivi sisi wana CCM tukisimama tunasimama kipaumbele, sio tena kwa kutamka maneno bali ni kwa kuonyesha kwa vitendo. Kwa hivyo tu mimi niungane na tunamwahidi Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwamba sisi wanawake wa Tanga hatuna cha kumlipa kwa yale aliyotufanyia makubwa ya maendeleo. Imani yetu kwake bado ipo na tunamwahidi tutajitahidi kumpa kura za kishindo kuhakikisha tunamrudisha tena madarakani ili aendelee kututumikia sisi wanawake, vijana, wazee, walemavu. Kama tunavyomfahamu Rais Magufuli, watu wote ni wa kwake na katika nyanja zote amesimama imara, kama msemo wake anaposema kumtegemea Mungu, na kweli kumtegemea Mungu kuna malipo kama tunavyoyaona.
Lengo letu katika baraza hili lilikuwa ni kuhamasisha juu ya swala zima la uchaguzi na vile vile watu tuweze kuwekeana nia ya kupendana na hata kuonesha malezi bora kwa familia, kwenye jamii kwa ujumla. Unaona. Kwa hiyo sasa sisi kama wanajamii, sisi kama wanachama, kweli tunashukuru kwa hili baraza ambalo tuliloliendesha siku ya leo. Lakini baraza hili limetujenga kwa sababu limetupa mwangaza ambao tutakapotoka hapa basi tutaenda kusimama vipi kama wanachama ili kuweza kuweka ushawishi basi Chama cha Mapinduzi kiweze kushinda kwa 100%. Tunampongeza sana Rais kwa utendaji kazi wake ndani ya miaka 5, ameweza kutufanyia mambo mazuri sana ambayo hatuwezi kuhadisia, lakini kwa vitendo tunaona. Lakini tunaendelea pia kumwahidi kwamba ataendelea kushinda kwa kishindo kikubwa cha 100% katika uchaguzi huu unaokuja. Na pili, mimi nizungumzie tu kwamba kwenye swala zima la uchaguzi basi tungeliona hili ambao wote wanaokwenda kutia nia katika kugombea basi tuweke msisitizo katika kupendana, tuheshimiane, tujaliane, tufarijiane pale ambapo mtu unapoona kwamba unastahiki kufanyiwa kitendo kama hicho. Tusiweke ubaguzi kwa sababu sote ni wamoja na tunastahili kupata kile tunachokihitaji. Asanteni sana.